Sasa tunaenda kuona jinsi ambavyo kilimo chetu kinaendelea kupanda madaraja. Kwa hiyo unavyotembea hapa ukiona jinsi ambavyo vitu vimekuja, watu wameleta bidhaa, wameleta kuonyesha kazi wanazozifanya. Kilimo ambacho tunaona Watanzania wanapata tija kwa sababu wanatumia teknolojia sahihi, wanatumia mbolea. Maonyesho ya kilimo yenye viwango ambayo yanaashiria madaraja ambayo Tanzania tunaendelea kupanda katika kilimo chetu, ambapo unamkuta mkulima ambaye yuko kwenye hali nzuri, kwa sababu mkulima ndio mwenye mali, mali inapatikana shambani.
Katika maonyesho haya.
Ukija hapa unaona kweli viashiria ya hiyo mali ambayo inaanza na inaendelea kuimarika kupatikana shambani. Lakini yote haya yanatokana na uwekezaji mkubwa kwenye uongozi wetu, sana sana tukianza na rais wetu, jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona ni dhahiri jinsi ambavyo amewekeza kwenye kilimo. Tumeona jinsi ambavyo bajeti imeongezeka, miradi mbalimbali ya kwenye kilimo, lakini vile vile taasisi ambazo ziko chini ya kilimo zinasimamia chini ya kilimo, lakini vile vile ushirikishwaji mkubwa sana wa sekta binafsi katika kilimo. Haya yote ndiyo ambayo utayaona. Kwa namna moja nyingine, sisi kama COPRA tumeshiriki kama nilivyosema hapo awali, sio tu hapa kitaifa, lakini vile vile kwenye kanda zote sita ambako Nane Nane zinafanyika, ili kuweza kuhakikisha tunashirikisha wadau wetu, tunaendelea kuwakusanya wadau wetu, wanakuja wanashiriki na sisi, wanaweza kuhakikisha wanapata majibu ya maswali yao mengi walionayo katika haya mazao ambayo tunasimamia. COPRA tunasimamia mazao yote ya nafaka pamoja na mazao mchanganyiko ambayo yako kwenye makundi mbalimbali. Kwa kirahisi tu ni kuweza kusema yale mazao ambayo yalikuwa hayana msimamizi, lakini sasa kwa sababu kilimo ni biashara, haya mazao yamepata mama, yamepata nyumba ambayo tunaenda kuyasimamia. Ni yale mazao yote mengine, unakuta mikunde, mazao ya mbegu za mafuta, mazao ya mizizi kama mihogo, kama viazi, mazao mengine yale ambayo ni ya mboga mboga, horticulture. Yote tunaenda tumeshaanza kusimamia na tunashirikiana vizuri sana na wadau wote walioko kwenye mnyororo.